Ah, kaka ni aje?
Ah, sio jamaa wewe bana wewe. Mimi sitaki salamu zako bana.
Eh, nini tena?
Kwa jana nimekwambia kabisa ile hela nimeweka pale na kazi nayo, alafu wewe umechukua hela. Hela ambayo ilikuwa ya maana, umenikosea sana.
Sasa
Yaani mimi nikwambia ukweli tu jamaa wangu, umenikosea sana.
mi
Yaani sitaki hata kukuangalia.
hapana jamangu, mimi sijakukosea bwana. Hela yako kweli mimi nilichukua, sijaja kwako, lakini mimi nilienda kanisani kwa padri nikaenda kuconfess. Nilienda kutubu kabisa ile dhambi yangu.
Yaani katika ujinga mwingine unaongea ndio huo. Wewe kwani ulimkosea Mungu au umenikosea mimi?
Kwamba mimi naongea ujinga sasa hivi.
Pumbavu kabisa, upuuzi mtupu.
Ah, wewe unazingua sasa. Yaani wewe mimi kwenda kutubu kwa Mungu unaona kama wewe ni ujinga. Wewe ndo Mungu kakutengeneza wewe mwenyewe alafu nije kutubu kwako. Badala nimfuate.
Sasa kuna watu wa ajabu huku duniani. Yaani naanza kuona akili zako hazipo timamu.
Mimi akili zangu zipo sawa. Kwa sababu gani? Mimi nitakujaje kwako badala ya kwenda kwa Mungu?
Wewe ulimkosea Mungu, ulinikosea mimi. Ile uliyochukua ni ya Mungu ni yangu.
Ni ya kwako.
Sasa kwa nini unataka kumuomba Mungu msamaha badala ya kuja kuniomba msamaha mimi nakurudisha hela yangu, sio tu kuniomba msamaha.
Ah, Mungu ni wetu sote, hata mimi Mungu wangu ndo Mungu wako wewe, unaona bwana. Sasa mimi nilivyoona vile nikasema isiwe kesi. Nikaenda kwa padri nikamweleza bwana, mimi moja mbili tatu. Na kweli akaniombea pale sala ya toba. Unaona?
Kwa hiyo Mungu ndo amekusamehe.
E, mimi Mungu ndo ninavyojua mimi Mungu ndo ameni.
Na Mungu lazima akusamehe, hicho sio kitu cha ajabu kwa sababu Mungu hujachukua hela yake, hujamkosea chochote, umenikosea mimi.
Mhm.
Kwa nini ukienda kumwomba msamaha ache kukusamehe?
Ah, bwana. Hapana bwana, hiyo hamna kitu kama hicho.
Atakusamehe tu bure bure, lakini mimi sijakusamehe, nataka hela yangu na utakiwa uniombe radhi mimi. Yaani hapo unapokuja utakiwa uje unaomba radhi.
Ah, hapana bwana, sio hivyo maisha, hata hamna kitu kama hicho. Mimi sijakataa, nimechukua hela yako. Lakini ile kuchukua hela yako mimi nimejuta kweli, kwa nini nichukue hela ya huyu jamaa? Nikaenda moja kwa moja kanisani. Eh, nilienda kanisani kabisa.
Sasa jamaa yangu toka hapa.
Ah, sasa ndo nifukuze?
Toka hapa bana, wewe unaongea ujinga, toka hapa nitakupiga nikuumize sehemu, toka hapa kabisa.
Hapana bwana, hamna rasi bwana. Mimi basi fresh fresh, wewe fata kila mtu afate mambo yake basi.
Wewe nenda. Eh, wewe nenda nenda. Sasa wewe nenda kwa huyo Mungu. Kwa huyo Mungu nenda ndo ukapiga naye story. Huyo Mungu ndo ukae naye karibu. Habari ya kuja kwangu mimi na wakati umenikosea na mimi kumuomba Mungu msamaha. Huyo yule muomba msamaha na amekusamehe, nenda kwake.
Kwa hiyo Mungu unamuona kama nani?
Kakae huko huko.
Ah, sawa bwana, pita hivi, kila mtu afate mambo yake basi.
Watu wapumbavu kweli. Yaani mtu anakaa anasema eti nimeomba Mungu msamaha, nimeomba Mungu msamaha. Unanikosea mimi na muomba Mungu msamaha. Uniombe msamaha mimi na unirudishie ulichonikosea. Niondoke tu, ashaharibu siku yangu.